Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia,
uyaone maisha. Karibu sana, tunakuletea vipindi hivi kutoka Temboni, Dar es Salaam, na hapa mimi mwenyeji wako Arnold Rubinza.
nami ni Enos Mwakalindile.
Karibu sana katika mwendelezo wa kujifunza Biblia kupitia miongozo, na tuko katika somo la 12, tunaelekea tamati, na somo letu la wiki hii lina kichwa cha habari kinachosema
Saa ya utukufu.
saa ya utukufu, ufufuo na nini?
Msalaba na ufufuo.
Msalaba na ufufuo.
Msalaba na ufufuo
Na leo tunaangalia kweli ni nini.
ni nini?
Kabla ya kuanza, tupate ombi. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunaleta sifa na utukufu kwako, katufunulia kweli. Wewe uliye kweli, tunaomba uongozi wako tunapoenda kujadili mada hii na msikilizaji na mtazamaji pia wa kipindi hichi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amina. Umesema somo linasemaje?
Kweli ni nini?
Kweli ni nini?
Yeah.
Sawa, tutaanzia hapo. Lakini Yohana atatuambia kweli sio kitu mpaka uweke nini. Kweli ni mtu.
Kweli ni mtu. Kweli ni nani? Basi ningesema hivi.
Basi tutaanzia hivi kwa sababu ya kumuelewa huyu mtu, basi itabidi tuje na wanasema maelezo ya ufafanuzi. Kwa hiyo tutaanzia hapo. Twende na Yohana sura ya 18. Kuna mtu naye alipigwa butwa akauliza kweli ni nini, afu akasepa, akakimbia. Sitaki. Hebu tuanze na maongezi hayo ya Yohana, Yesu pamoja na Pilato, Yohana 18 mstari wa 28 na 32.
Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio.
Sawa?
Praitorio maana yake ni nyumba ya uliwali. Nayo ikawa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoyaleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya tusingemleta kwako. Basi Pilato akawaambia, haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, ili litimie lile neno lake Yesu alilosema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Mwisho hapo.
Umefika mpaka 30 na
32 hiyo, tunaendelea mpaka 38.
we tuko
Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
endelea. Sawa.
Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine wamekwambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli.
Hebu rudia ili nishuhudie.
Kweli.
Anza tena hapo nyuma hapo tena 37.
Anasema, akamwambia Pilato, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli.
Kwa ajili ya hayo.
Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. 38. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake.
Kwa maongezi hayo umeshapata maana ya ukweli. Kweli ni nini?
Kama tulivyoanza pale mwanzo, akasema kweli ni nani? Yesu anajishuhudia kweli ni nani, lakini amesema yeye amekuja kuishuhudia ile kweli. Lakini Pilato alivyomuuliza, inaonekana jibu limeachwa juu juu. Hakutaka hata kuendelea kupata jibu.
Aha. Hakutaka kuuliza.
Aliuliza lakini
Aliuliza lakini hakutaka kusikia jibu, akaondoka. Lakini umeona alivyoenda kuambia watu walioko ukumbini, aliwaambiaje?
njooni mumchukue mtu, mimi sioni hatia.
Alikuwa ameuona ukweli au alikuwa hajauona?
Nisema ameuona.
Alikuwa ameuona.
Ameuona.
Ni ukweli gani huo aliouona? Maana kwa kusema kwamba mimi sioni hatia, kwa lugha nyingine mimi sioni ulaghai, mimi sioni udanganyifu, mimi sioni.
Sawa. Sahihi.
Sasa kweli ni nini ambayo alipokutana nayo macho kwa macho?
Huenda akasema of course alitaka ufafanuzi zaidi na nini, lakini aliondoka ameelewa kitu fulani mimi na hata kwa maelezo ya Yesu na kwa nini, kwa jinsi alivyomuona. Mimi naona kitu fulani. Yesu anapoulizwa wewe ni mfalme wa Wayahudi, ndio umeshtakiwa na Wayahudi wenzako. Yesu anasema kwa ajili ya haya nalikuja. Hakukataa Yesu mfalme wa Wayahudi.
Hakukataa.
Anasema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Ni kweli wewe wasema. Ulivyosema ni sawa. Na kwa ajili ya haya hizi kesi hizi, hii kwamba wananileta kwako ili wapatie okay ni uwawe. Kwa ajili ya hiyo nikutana. Akasema mimi ningelikuwa muongo, kwa lugha nyingine Yesu anasema ningelikuwa muongo, ningeita watu ambao ni subjects wangu au raia wangu au watu wanaoni wako nyuma, wako chini yangu, mimi si ni mfalme, waje kunipigania.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wanaotumia madaraka kusimamisha madai yao ya utawala, wanaotumia nguvu ya kuua. Maana sasa wangekuja wangewakuta maskari wa Kirumi na zingetokea wangenyukana hapa. Kweli si kweli? Wangenyukana hapa. Na kwa kawaida ndivyo wafalme wa dunia hii wanavyofanya. Sasa anasema mimi akatai kwamba ufalme wake sio wa dunia hii, kwa maana ya kwamba haupo hapa duniani.
Sawa.
Ila sio wa aina hii ya kidunia.
Sawa.
Unatoka kwa Baba. Hivi ndivyo Baba alivyo. Kweli si kweli? Yeye anatumia mamlaka sio kuangamiza ili kuingia madarakani. Ila tu yeye yuko tayari kuutoa uhai.
Sawa.
Na anasema huo ndio ukweli anaoshuhudia. Na kwa ajili hiyo yuko tayari. Kwa hiyo sasa unaionaje?
Naona vizuri. Ila na swali hapa moja, wakati wanaenda pale sura 28, fungu 28, na waliogopa kunajisika, kuingia Praetorio ilikuwa ni
waongo wakubwa hao.
Waongo wakubwa. Lakini pale mbele pia ukisoma vizuri anasema 32, ili itimie neno lake Yesu alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Ni mauti gani hii labda ambayo Msalabani.
msalabani. Na nimesema waongo wakubwa kwa sababu hawa wanajionyesha kwamba ni wasafi, ni wa kweli, wanataka kula Pasaka wakiwa hawajanajisika. Maana kuingia kwenye ua la Pretoria, nani ili la hii mahakama ya nani ya Pilato, Wanamuita ni kafiri.
Liwali.
Sasa wanaenda kuchangamana na kafiri. Wao wanajali usafi wa nje. Alafu Yesu pale alipo ni najisi kwa sababu ashaingizwa huko na na wanasema huyu auawe tu. Sasa labda tuseme kwa maongezi haya ya Yesu na Pilato, ukweli unaoshuhudiwa na Yesu ni mauti yake ambayo inaenda kumtangaza yeye ndio mfalme.
Sawa.
Kupitia mauti hii anaenda kunyang'anya mamlaka ya yeye aliye na nguvu ya mauti. In fact anaenda kumaliza hata uwezo wa msalaba kumshikilia mtu kwenye utawala wa Kirumi.
Uwezo.
Yohana sura 12 kwani inasemaje? Mkuu wa ulimwengu huyu anakuja na anaenda kumtupa nje. Mkuu wa ulimwengu akija, Yuda ndio anaingia huyo.
Sawa.
Na Sanhedrin na vikosi vya Sanhedrin hivyo. Na of course vinakuja kuungana na maskari wa Rumi hawa. Lakini yupo nyuma mkuu wa ulimwengu huyo ambaye anawatuma. Na wote wanakuja na mapanga. Yesu hana mtu kwanza amewakataza kina Petro na Yakobo na nani kumtetea kwa mapanga. Na umeona ukweli unavyofanya kazi kama mtu ukaenda ukachukua sikio la adui yake akarudisha. Yaani yeye yuko tayari kujihatarisha, kujisalimisha, kufa ili aweze kufanyaje? Kuacha huru maadui zake.
Sawa sawa.
Huu ndio ukweli. Ukiona mtu anatumia sana nitakuwa muongo na muuaji mkubwa. Yaani kwa mfano ikatokea Wewe umepata changamoto, alafu aliyepewa mamlaka sijui ni nani, nisimtaje, juu yako, amepewa na Mungu, hata kama ni Pilato amepewa na Mungu, alafu akayatumia mamlaka kukuangamiza wewe, ataulizwa kweli si kweli? Ametumia vibaya, hakutumia kwa ukweli, maana ukweli unaokoa. Na wewe ukistahimili ukashinda ule ubaya kwa wema, uko kwenye kweli, hata kama utaonekana ni dhaifu.
Uko kwenye kweli.
Tutamuona Yesu huko mbele anaonekana dhaifu kwa kutetea kweli, lakini ndio anapopewa utukufu, anapodhihirisha ule utukufu aliyokuwa nao hata kabla ya ulimwengu kuwemo, kwamba yeye amepewa mamlaka ya kuwapa uzima wote wenye mwili.
Amina.
Yesu anatupaje uzima? Kwa kutoa uzima. Kabla tujaondoka, tukiangalia maana hii ya ukweli imetajwa sana katika Injili hii. Tafsiri hii ya ukweli ambayo tunaiona katika maongezi haya ya Yesu na Pilato ndio inayotetewa na Yohana tangia mwanzo. Kwa mfano, nikukumbushe tu kidogo neno Yohana kwanza sura
Mwanzo 1:1 1.
Yohana 1:1-5, neno nuru ya uzima.
Sawa. Neno nuru uzima.
Hatujasikia kweli pale, lakini neno nuru ya uzima.
Sawa. Nuru ya uzima.
Baada mwisho tutasema utakase kwa ile sorry, neno lako ndilo kweli.
Kweli ndio kweli.
Okay. Huyo neno sasa. Neno ni mtu, alikuwa pamoja na Mungu.
Neno na alikuwa Mungu.
Of course ni zaidi ya mtu.
Na alikuwa Mungu.
Alikuwa Mungu. Haya. Tukienda 1:14, hiyo nuru ya uzima inaangazwa kimwili katika mtindo wa neema na kweli.
Iliyoangaza. Sawa.
Neema tunaweza kusema fadhili, na hawastahili kupewa uzima.
Lakini wanapewa
Kweli,
uaminifu.
uzima, yani anajitoa kafara ili aweze kuleta uzima.
Uzima.
Huu ndio ukweli. Na mimi najaribu kuangalia neno alipokuwa anamuumba Adamu. Alimuumba katika kweli. Alikuwa anajua kabisa hii mikono inayoenda kuiumba hii itakuja kunisulubisha siku moja.
Sawa.
Akariski. Huo ulikuwa ni ukweli kabisa. Lakini ulifunuliwa alipofanyika mwili.
Amina.
Umeiona hiyo picha?
Amina.
Anaendelea mbele pale kidogo, neema hii au ndio fadhili hizi, kweli au upendo unaoteseka hata kufa kuleta uzima. Mstari wa 14 ukafanyika mwili nao nasi tukaona utukufu wake. Na huu ndio ambao umeshuhudiwa sasa na Torati na Yohana Mbatizaji.
Amina. Amina.
Ila sio kweli wenyewe.
Sio kweli yenyewe.
Ulikuwa unashuhudiwa.
Ulikuwa unashuhudiwa.
Atatolewa mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, atakufa ili sisi tuwe na uzima. Umeiona hiyo picha? Alafu Yesu mwenyewe katika 7:28 anasema amekuja kumthibitisha kwamba Baba ni kweli.
Sawa.
Aha. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, ili kila mwaminie awe na uzima.
Penda ulimwengu mtoa mwana wake wa uzima wa milele.
Tunajua Baba ni kweli kwa sababu amemtoa mwanao.
Amina.
Kama asingekuwa mtoa mwanawe tungesema ametuongopea. Mbona Musa alisema atamtoa mwanao? Mbona Yohana Mbatizaji alisema atamtoa? Anatupenda kweli, hata kama anatunyeshea mvua, hata kama anatupatia jua, lakini ametukatalia mwanao, hatuwezi kupata uzima. Huyo ni muongo, angeonekana ni muongo. Kwa hiyo anasema alikuja Yesu amekuja kumthibitisha Baba kwamba nimesema kweli. Lakini mstari wa 7:28 napomalizia hapa 8:40 anasema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itaweka huru.
Na kweli itaweka huru.
Nachelea kusema tukimfahamu Baba na Mwana kama upendo, sio kitu,
Upendo.
Mungu au mtu anayejitoa,
Toa.
anayejihatarisha, anayeingia gharama ili kutupa furaha, kutupa amani, kutupa uzima, kutupa kufanyika wana wa Mungu.
Bwana.
Kama tutaelewa hivyo, tunauelewa ukweli.
Amina.
Lakini kama hatujafika tukauelewa huo ukweli, hatuwezi kuwa huru, tutaendelea kudanganya. Unajua ukidanganya, Kama hao akina Pilato wanavyodanganya kwa mamlaka walionayo kwamba sisi tunaweza tukawapa uzima, amani kuzunguka mipaka yote kama tutaua watu. Naomba nikwambie, hiyo amani ni ya uongo.
Uongo, fake.
Unasemaje?
Kwa kweli nimependa. Kweli kwanza ni mtu, sio kitu, Ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu. Na ni mtu, kama ni mtu ambaye anaakisi Mungu.
Ni mtu anayeakisi Mungu. Ni mtu anayeakisi Mungu.
Sawa.
Na sasa nimependa namna ambavyo amekuja kutuonyesha namna mpya, au pia kutuonyesha Mungu alivyo. Hawa wanataka watumie mabavu, yeye anambia hapana, mimi situmii mabavu. Lakini anapotuonyesha upendo wa Mungu halisi, kwamba Mungu yuko hivi, amekuwa mwaminifu, alichokiahidi amekitekeleza sasa.
Amen.
Na anapoelekea msalabani, kama Pilato wana macho ya kuona na wale wengine, mimi hata sioni kama wanaendelea kuwa na sababu nyingine ya kuendelea kumshutumu. Haji kuwaua, haji kuwaua.
Na Yohana Pilato hakuona kama ni threat, ni tishio kwa sioni hatia huyu mwanzo.
Sioni hatia. Sasa hawa watu, Mungu atusaidie.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kama Pilato alipoutazama ukweli na kwenda huko kutafuta kujisafisha. Kwanza alikuwa anafanya siasa, atafute huruma za watu baada ya kufanya maamuzi ya kutetea ukweli. Mungu atupatie neema yake. Tukiuona ukweli tuukubali na tuutetee. Yesu ametupenda kiasi ya kutoa uhai wake. Hivi ndivyo alivyodhihirisha alivyo Mungu mtoa uzima.
Amina.
Ni kwa gharama kiasi gani? Baba yetu wa mbinguni, upendo wako ni wa kweli, maana una gharama.
Amina.
Kwanza unatuthaminisha tulivyo wa thamani kwako, lakini na wewe ulivyojitoa kwa ajili yetu.
Amina.
Hakuna upendo mwingine kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Kuna.
Baba, tumeuona, tunakataa uoga wa Kipilato. Tunakataa uongo wa Kipilato. Tunakataa kuogopa wanadamu. Tunakataa kuogopa wenye pua zinazoenda chini. Tunaomba ukatupe ushujaa na ujasiri wa kutazama ukweli wako machoni na kwenda kuutangaza.
Amen. Haleluya.
Jina lako na litukuzwe, uturudishe tena kesho. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Karibu tena katika somo zingine nzuri. Hii ni Maisha Kamili. Karibu sana.
Asante.